Ile story ya kwamba Madebe ndio mwanaume ambaye alikutoa usichana wako ilikuwa ni ya kweli au ilikuwa ni jambo la content?
Sio contact ile, ni kweli mimi nimekutana naye nikiwa mdogo sana. Mdogo sana. Yaani nimekutana naye mdogo, sina miaka 16, sijui niko 15, niko form 1. Kwa kuna ile 15, yani yule baba yule.
Hizo ukiwa shule.
Mwenzenu. Ndio hivyo wanaume bwana.
Unamshtaki kwa jamhuri hapa, aliingia kwenye mahusiano na mwanamke
Sasa bwana si makubaliano yalikuwa, mimi nilikuwa napenda sanaa bwana wewe. Jamhuri gani wakati nilienda mwenyewe?
ukiwa form 1.
Form 1. Kwa tolokaga sana. Tuyaache bwana wewe hayo mambo mengi.
Kiu yako ilikuwa ni kwamba akusaidie uingie kwenye sanaa.
Yaani nilikuwa napenda sanaa kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi. Unajua kipindi kile ukiambiwa huyu mtu ana mchango kwenye sanaa, unajiona wewe, umeelewa eh? Yeah, lakini vitu vimepita na mimi sasa hivi nilichokuwa nakipigania, kwa sababu nilikuwa nagombana na mamangu hadi napelekwa polisi kwa sababu sitaki kwenda shule, kwa sababu napenda sana, mpaka akaamua kunijazia fomu kwenye vikundi. Nashukuru Mungu kimetimia. Kwa hiyo sina ubaya na mtu, sina chochote na mtu, namuombea Mungu, naombea kila mtu aliyewahi kunikosea, namuombea Mungu afanikiwe. Mimi nina amani. Ninachokiomba ni amani. Nilikosaga amani, furaha, nilikosa nuru. Vyote vipo kwenye maisha yangu. Hiyo furaha, amani, namuomba Mungu sana aendelee kuidumisha ili nilee wanangu. Hayo mengine ni ya binadamu, na waachia binadamu.